إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, khutba iliyopita ilizungumzia baadhi ya sababu zinazozuia kukubali haki. Tukaeleza katika sababu hizo aljahal, ni kutoijua haki. Mtu kama haijui haki hii, ana moja katika vikwazo na sababu zinazozuia kuikubali haki hiyo kwa sababu haijui. Lakini pia tukaelezea sababu ya pili, i'tiqadu almubtili annahu ala alhaq, ni kuitakidi mtu wa batil kwamba yeye yuko juu ya haki. Mtu wa batil anaitakidi kwamba yeye yuko katika haki, na yule aliye katika haki anamuitakidi kwamba yeye ndiyo mkosa, yeye ndiyo yuko katika batil. Khutba ya leo ni mwendelezo wa sababu hizi zinazozuia kukubali haki. Sababu ya tatu, alkibir, ni kibir. Kibri ni katika sababu zinazomzuia mtu kukubali haki. Hii kibri ndiyo iliyomfanya Iblis amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala alipokataa kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Kumbuka tulipowaambia malaika msujudieni Adam sujuda tahiyya, malaika wote wakamsujudia Adam isipokuwa Iblis alikataa na akafanya kibri, akawa katika makafiri. Idhan sababu kubwa iliyomzuia Iblis kumsujudia Adam ni kibri alichonacho. Kwa hiyo kibri ni sifa ya Iblis. Muislamu hatakiwi ajipambe na sifa hii ya kibir. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul, walihadha najidu liyahud, Mayahudi nao kwa kibri chao pia walikataa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba wanajua ukweli wa utume wake, wanamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam kama wanavyojua watoto wao, lakini kwa kibri wakakataa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakabaki katika ukafiri. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, walihadha najidu liyahud, kwa hiyo tunawapata hawa Mayahud kafaru binabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bima fi nufusihim min al-kibr wal-hasad.
Walqaswa wa ghairi dhalika min alahwa. Mayahudi walikuwa na mambo haya: kibir, hasad, kumuhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaswa, ugumu wa nyoyo zao, na mingineo katika maradhi ya ahwa yakawazuia kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan kibir ni katika sababu zinazozuia kukubali haki. Ndugu zangu Waislamu, watu wa haki, watu wanaofuata haki wanakuwa wanatawadhu, bali ashaddu tawadhuan lilhaq, wanainyenyekea sana haki, wala hawakatai kufanya tarajo kwa ajili ya haki, kuifuata haki na kuacha batili yao. Watu wa haki, watu ambao wamezoea kufuata haki, wanakuwa ni wanyenyekevu, wanakuwa ni laini kukubali haki na wanafanya tarajo haraka haraka kwa ajili ya haki. Lakini watu wa batil wanakuwa wagumu kufuata haki, wanabaki katika batili yao. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofasiri hii kibir fi sahihi Muslim min hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haingii peponi ambaye katika moyo wake kuna kitu kidogo tu cha kibir. La yadkhulul janna, haingii peponi man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibir. Haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna wizani mdogo sana wa kibri, huyu haingii peponi. Qala rajulun min as-sahaba ya Rasul Allah inna ar-rajul yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Mtu anapenda kuwa nguo zake ni nzuri, viatu vyake ni vizuri. Sahabi huu alifahamu kwamba kibri ni kuvaa nguo nzuri, kuvaa viatu vizuri ndiyo kibir. Akamwambia ya Rasulullah, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Mtu anapenda kuwa nguo zake ni nzuri, viatu vyake ni vizuri. Faqala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, al-kibr batarul haqqi wa ghamtun nas. Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, anapenda uzuri. Waislamu wavae nguo nzuri, viatu vizuri, wavae tu, lakini sio kibri hicho. Alkibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Kibri ni kukataa haki na kudharau watu, hii ndiyo kibri. Alkibr batarul haqqi wa ghamtun nas, kuikataa haki na kudharau watu, hii ndiyo kibri ambacho sio sifa ya mwanadamu. Kibri si sifa ya mwanadamu. Mwanadamu anatakiwa awe mnyenyekevu kwa haki, awe mlaini kwa haki, asiwe na kibri akakataa haki. Ni hatari kwa Muislamu kujivalisha sifa hiyo ya kibri ambayo siyo yake. Allah subhanahu wa ta'ala akitoa makamio kwa wale mutakabbirin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Allah anasema saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitawapotosha kuzingatia aya zangu wale wanaofanya kibri katika ardhi bila ya haki. Nitawapotosha iwe hawana mazingatio kwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa hawana mazingatio, aya inakuja hujja, lakini hawana mazingatio nayo, wanakataa mazingatio ya aya hiyo na ufahamu wa aya hiyo na hoja hiyo. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, wakiona kila hoja hawaiamini, kwa sababu tayari batili imeingia katika nyoyo zao, tayari batili imewavaa na kuwatawala katika nyoyo zao. Hatari kwa Muislamu kujivalisha sifa ya kibir. Allah anampotosha, inakuwa hana mazingatio na aya za Allah, anakuwa hana mazingatio na haki.
Al-Allama Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake ya aya hii, akifasiri aya hii, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, qal yatakabbaruna ala ibadillah wa ala alhaqi wa ala man jaa bihi. Wanafanya kibri kwa waja wa Allah na pia wanafanya kibri kwa haki na yule aliyeileta haki, wanafanya kibri kwa yote. Qal faman ittasafa bihadhihi sifa haramahu Allahu khairan kathira, anayejipamba na sifa hii Allah anamharamisha khairi nyingi, wa khadhalahu, anamkhadhilisha, anamkosesha nusra. Hatimaye Sheikh Saadi rahimahullah halafu anasema wa rubbama inqalabat alayhi alhaqa'iq fastahsana alqabih, huenda hakika zikamgeuzia akaona jambo baya kuwa ni zuri na jambo zuri akaona ni baya. Huyu mutakabbir, mambo mazuri anaona ni mabaya, mambo mabaya anaona ni mazuri, kwa sababu anakataa haki. Kibiri sio sifa ya mwanadamu, kibiri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye mwenye haki ya kibir, walahul kibriyau fi samawati wal ardh. Lakini sio sifa ya mwanadamu ya kukataa haki kwa sababu ya kiburi chake. Kiburi ni hatari kwa mu'min na kwa mtu yoyote. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sababu ya nne katika sababu zinaweza kumzuia mtu na kufuata haki na kuikubali haki, adhunub, madhambi. Madhambi ni katika sababu muhimu ambayo inaweza kumzuia mtu kuikubali haki. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu anajua ubaya wa madhambi na maasi. Kila mmoja wetu anajua hatari za madhambi na maasi. Lakini pia kila mmoja wetu anajua madhara makubwa kwa moyo wa mtu mwenye kufanya madhambi hayo. Mtu mwenye kuzidisha madhambi au mtu mwenye madhambi humea katika moyo wake arran, kutu. Kunaingia kutu katika moyo wake, inakuwa moyo wake hauoni haki, macho yake hayaoni haki, wala masikio yake hayasikii haki. Jambo hilo la madhambi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema al-insan idha aghmada aynayhi la yubsiru shay'a, mtu anapofunga macho yake haoni kitu. Wa illam yakun a'ma, hata kama sio kipofu lakini amefunga macho yake, huyu haoni kitu. Fakadhalika alqalb, na ni hivyo hivyo moyo, idha ghashiyahu ran, ukifinikwa na hiyo kutu, la yara alhaqa wala yubsiruhu, moyo huo inakuwa hauoni haki kwa sababu tayari umetawaliwa, tayari umejaa na hiyo ran, hiyo kutu katika moyo wake. Madhambi, ndugu zangu Waislamu, ni hatari kwa Muislamu kuwa na madhambi. Ibn al-Qayyim rahimahullah yaqul inna at-ta'ata nur, ta'a ni nur, ni mwangaza, wal ma'siyata dhulma, na ma'siya ni giza. Fakullama kathurat izdadat hayratuhu hatta yaqa fil bid'a wadh-dhalalat wal umuri al-muhlika. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema taa, kumtii Allah ni nur, ni mwangaza kwa mtu, na kumwasi Allah ni dhulma, ni giza. Na kila giza lile linapozidi, mtu yule anazidi kubabaika na kupotea mpaka anaingia katika bid'a, anaingia katika upotevu na mambo yatakayomwangamiza. Adhunub wal maasi Ni hatari kwa kila mmoja katika sisi. Anaendelea Ibn Qayyim rahimahullah, anasema wa min uqubati al-ma'asi bil khassa annaha fihi nuqsanu al-aql. Katika adhabu za maasi na madhambi kwa mtu inasababisha kupungua kwa akili yake. Akili inapungua. Kila moyo unapokuwa dhaifu ndipo akili yake inapopungua. Qala la tajidu aqilaini, hutapata watu wawili wenye akili, ahaduhuma muti'un lillah wal akhar asin. Watu wawili wote wana akili, mmoja wao anamtii Allah, mmoja wao anamwasi Allah. Qala la tajiduhuma illa wa aqlu al-muti'i akmalu wa awfar. Akili ya yule mwenye kumtii Allah ni kamilifu zaidi na nyingi zaidi. Wa aswabu lisadad wasawab, akili yake inakuwa ndiyo sawa sana, anafuata mambo ya usawa. Watu wawili wote wana akili, mmoja anamtii Allah, mmoja anamwasi Allah. Huyu mwenye akili, akili yake inakuwa ni nyingi na inakuwa ni kamili kuliko anayemwasi Allah, anakuwa mpungufu wa akili. Hii ni katika adhabu anazompa mtu yule mwenye maasi ya mwenye madhambi mengi. Anakuwa na kutu katika moyo wake. Upungufu wa moyo unatokana na kutu hiyo, halafu pia inakuwa na upungufu wa akili mtu mwenye madhambi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu' al-Fatawa يقول والله سبحانه وتعالى مما يعاقب به الناس سلب الهدى والعلم النافع. Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo anawaadhibu watu kwa madhambi, ala dhunub, mimma yuaqibu bihi an-nas ala dhunub salba al-huda wal ilmi an-nafi. Katika adhabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawapa wenye madhambi ni kuondolewa huda, muongozo, pia elimu yenye manufaa inaondolewa kwao. Salbal huda wal ilmi nafi inaondoka kwa watu wenye madhambi. A'adhana Allahu wa iyyakum min adh-dhunub wal ma'asi. Hatari kwa Muislamu kubakia na madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea tauba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na madhambi hayo. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah toba ya kweli. Ametuwekea toba ya kufuta madhambi yetu. Sisi wenyewe kwa uzembe wetu hatufanyi tauba ili tukafuta madhambi. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.